Letu la kwanza linaulizwa na Mheshimiwa Ahmed Ali Salum, mbunge wa Solwa, linaelekezwa kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Je, ni kiasi gani cha fedha jimbo la Solwa limepata ili kukamilisha maboma 158 ya shule za msingi, sekondari pamoja na afya? Swali hili limeulizwa Ofisi ya Rais TAMISEMI na sasa linakwenda kupewa majibu yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ahmed Ali Salum, mbunge wa Solwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2018/19 serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 29.9 kwa ajili ya kukamilisha maboma 2392 ya shule za sekondari ambazo halmashauri ya wilaya ya Shinyanga imepatiwa kiasi cha shilingi milioni 87.5 kwa ajili ya kukamilisha maboma 7 ya shule za sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea na ukarabati au ujenzi wa vituo vya afya vya zahanati 352 kwa gharama ya shilingi bilioni 188.6 ambapo kipaumbele ni ukamilishaji wa maboma yaliyoanza kujengwa kwa nguvu za wananchi. Ukarabati wa vituo 352 unahusisha ukamilishaji wa maboma 199 ya vituo vya afya na zahanati. Katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, serikali imefanya ukarabati wa kituo cha afya Samuye na Tinde kwa gharama ya shilingi milioni 900. Vile vile katika mwaka wa fedha 2019/20 kupitia mapato yake ya ndani, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga imetenga kiasi cha shilingi milioni 140 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya zahanati.
Asante Mheshimiwa Salum.
Asante mwenyekiti. Pamoja na majibu yasiyoridhisha Mheshimiwa Naibu Waziri na ni mepesi mepesi sana, naomba sasa niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema hivi, katika jimbo la Solwa tuna maboma 158. Kati ya hayo maboma 40 ni zahanati. Kwa maana zahanati 32 na nyumba za watumishi ni 10. Kati ya maboma 50 ni shule za msingi, 58 tuko kwenye sekondari kwa maana ya maabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zinazohitajika ni zaidi ya bilioni 4.7, lakini sijaona commitment ya serikali ya kuniambia kwamba katika mwaka huu wa fedha au mwaka unaofuata tunatenga kiasi fulani kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma haya. Kwa majibu haya Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaona kabisa kwamba hata miaka 10 hatuwezi kukamilisha maboma haya ambayo ni nguvu za wananchi tulikwenda kuyakamilisha. Swali la pili dogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini sasa serikali inatoa commitment, majibu sahihi kwa wananchi wa jimbo la Solwa kwenda kukamilisha maboma haya hata kwa awamu tatu polepole ili tukakamilisha maboma haya?
Asante. Majibu kwa maswali haya mawili kwa ufupi tu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Solwa kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, haya sio majibu mepesi kwa sababu serikali imepeleka fedha shilingi bilioni 29.9 nchi nzima. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa, ni jambo la kupongeza. Na majimbo yote yamepata, na Mheshimiwa mbunge tumetaja kiasi cha fedha ambazo amepata. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kumalizia maboma haya ya zahanati na msingi na sekondari ni jambo mtambuka. Tunahusisha wadau mbalimbali wa elimu, serikali yenyewe, Mheshimiwa mbunge, halmashauri yake na wadau wengine. Kwa hiyo jambo ni la pamoja. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwa commitment kwamba kwa mfano halmashauri yake ya Solwa ya Shinyanga wametenga fedha mapato ya ndani milioni 140 kumalizia maboma. Lakini ninapozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba wiki iliyopita serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 5 imepeleka fedha shilingi bilioni 68.8 kumalizia maboma ya shule za msingi na halmashauri yake imepata. Kwa hiyo ni commitment kubwa, tunaomba hizo fedha zitumike vizuri. Cha muhimu wakurugenzi wa halmashauri wanapoleta maboma kule TAMISEMI wawasiliane na wabunge wao ili wawe kwenye lugha moja. Fedha zikienda wabunge wajulishwe ili waweze kusimamia utekelezaji, fedha iweze kutumika vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa Ndassa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nimuulize swali Bwana Waziri. Katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Kwimba, katika mgao wa fedha za maboma kwa ajili ya sekondari, wilaya ya Kwimba haikupangiwa hata senti 5, kwa maana hata boma moja ilisahaulika. Na tayari tulikuwa tumeshaleta shule za sekondari za Wala, Kikubiji, Maria, Hungumalwa, Ndami, Mwabomba, Shilembo, Iseni na Mwangalanga. Bwana Waziri, tunaomba tupate majibu. Kwa nini wilaya ya Kwimba katika mgao huo wa bilioni 29.9 wilaya ya Kwimba ilikuwa yenye majimbo mawili na tayari tulikuwa tumeshaota majina?
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Mbunge Senator Ndassa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli Mheshimiwa Mbunge ameshawasilisha hoja yake hiyo wizarani, na mimi nilimwahidi kwa niaba ya wizara kwamba atakapoanza kugawa fedha za IPFR sekondari maeneo yote, sio kwake tu, maeneo yote ambayo yalivukwa kwa bahati mbaya, maana haukuwa mpango mahususi wa makusudi, ilikuwa ni bahati mbaya, tutazingatia Kwimba pamoja na maeneo mengine yote ambayo yalirukwa. Lakini la pili, niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaomba taarifa hizi, ndio maana nikasema hapa wakurugenzi na maafisa elimu wetu wa sekondari ya misingi wanapoomba walete taarifa TAMISEMI ya maboma, tunawaelekeza washauriane na kupeana taarifa na wabunge ili wazungumze kwenye lugha moja. Imegundulika kuna maboma mengine yameletwa na waheshimiwa wabunge, lakini kule wanasema kwamba hiyo sio shida kubwa sana. Kwa hiyo tumesema tunaposema tunahitaji maboma, wakurugenzi na maafisa elimu wakitoa taarifa wapitishe au kushauriana na waheshimiwa wabunge ili tuzungumze pamoja. Vivyo hivyo fedha zikipelekwa kama ilivyopelekwa sasa, tumeweka bilioni 29.9, inaonekana kwa baadhi ya wabunge wakupewa taarifa. Tumepeleka bilioni 68.48 wiki iliyopita, inaonekana wabunge hawajui. Kwa hiyo wabunge wajulishwe ili wajue. Lakini kama kuna mahali fedha imeenda kwenye halmashauri, una hali mbaya sana kwenye shule ya msingi au sekondari, mkurugenzi anajua, anaandika barua kwa katibu mkuu TAMISEMI, anaomba kubadilisha matumizi ili kutibu shida kubwa, hii nyingine itaendelea kusubiri. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Susan Lyimo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ni wazi kwamba kwa nchi nzima tuna matatizo makubwa sana ya madarasa, upungufu wa madarasa. Sasa nitaka kujua serikali ina mpango gani mkakati wa kuhakikisha kwamba walau kwa kila mwaka wanajenga madarasa kadhaa, wakati wanajua kabisa kwamba projection ya idadi ya watoto wanaijua. Sasa nataka kujua wana mkakati gani mahususi wa kuhakikisha kwamba hili tatizo walau kila mwaka watakuwa wanajenga madarasa kadhaa kwa kila mkoa na kwa kila wilaya. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mipango yetu imekaaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza Mheshimiwa Susan Lyimo mbunge wa Dar es Salaam kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba tumeona hiyo changamoto wakati ambapo watoto wanaenda kuingia kidato cha kwanza na darasa la awali na darasa la kwanza, ilionekana kuna upungufu mkubwa wa madarasa. Tumeshawaelekeza wakurugenzi, wanafahamu mwaka huu projection darasa la saba wanamaliza wangapi, kwa hiyo vacancy itakuwa ni kiasi gani, form 4 wanamaliza wangapi, vivyo hivyo kidato cha sita. Wafanye hiyo kazi, na kila halmashauri imeelekezwa, wakuu wa wilaya wameelekezwa, wakuu wa mikoa wameelekezwa. Lakini sisi kwenye bajeti hii tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 90 kwa ajili ya kazi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Asante Mheshimiwa Kakoso.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kupata nafasi hii. Pamoja na jitihada kubwa za serikali zilizofanywa za kupeleka fedha kwa ajili ya kumalizia maboma, bado wilaya Tanganyika kuna uhitaji mkubwa wa kumalizia majengo ambayo yalianzishwa kwa nguvu za wananchi, hasa ya shule za sekondari ya Bulamata, Kapalamsenga, Tongwe na Mnyagala kwenye kituo cha afya. Je, ni lini serikali itawaunga mkono wananchi ambao wamejitolea kwa kiwango kikubwa?
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu la Mheshimiwa Kakoso swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba tunatambua kuna uhitaji mkubwa na kuna majengo ambayo yamejengwa kwa nguvu za wananchi na wadau mbalimbali wa serikali yenyewe, na ndio maana tulielekeza kwenye fedha ile ya maboma, kazi mojawapo ni kuchangia na kumalizia nguvu za wananchi. Na hata hizo ambazo nimepeleka sasa bilioni 68.8 ambayo ni wiki iliyopita tu, hizi fedha Mheshimiwa Mwenyekiti zina maelekezo. Humu kuna fedha ambazo naenda kwenye ujenzi, lakini pia kuna fedha za kubalance ikama. Kama kuna halmashauri Kuna hoja ilikuwa kwamba kuna walimu wa kike shule moja hakuna walimu wa kiume, au walimu wa kiume hakuna walimu wa kike. Wakurugenzi watumie fedha hii walimu walipo ili waweze kubalance kama kwa halmashauri. Lakini kubwa ya watu naomba shule ambazo mheshimiwa mbunge amezitaja fedha zimeenda kwenye halmashauri yake, ni wao sasa kuangalia, je, hiyo fedha itumika namna gani? Lakini kadri tunapata uwezo tutakuwa tunazingatia maeneo ambayo yana changamoto kubwa ili kuweza kuongoza kero, lakini pia hasa kuchangia na kushiriki katika nguvu za wananchi ili wasiendelee kulalamika.